Pengine sasa ni wachezaji wapi ambao unaona timu imesajili lakini kwa jicho lako la uchambuzi unaona kama wamepuyanga au wameingia chaka kama watoto wa mjini wanavyosema kwamba hii sajili imefanyika lakini haikupaswa kufanyika na pengine hawakuwa na haja ya kusajili mchezaji kama huyu? Ni mchezaji gani huyo na ni timu gani imefanya usajili wa namna hiyo?
Kwenye ligi yetu vilabu vimekuwa na vision ya kuona wachezaji. Wachezaji wapo wengi na wachezaji wanaofanya vizuri kwenye ligi tofauti tofauti wapo na wanaonekana. Lakini kwa usajili uliofanyika kwa hichi kipindi, labda tatizo liwe ni kwamba mchezaji awepo lakini asiweze kukliki kwenye kikosi moja kwa moja. Kuna wachezaji wanahitaji muda kwenye vilabu vyao ambavyo wamesajiliwa. Naweza nikakupa mfano. Kuna mchezaji anaitwa Valentine Mashaka, kuna Valentine Nouma, kuna Deborah Fernandez pale Simba. Ni wachezaji ambao wanahitaji muda ili waweze kuclick kwenye vikosi, kwa sababu ni wachezaji ambao kwa timu zao, kwa mfano Deborah Fernandez timu yake ilikuwa inashika nafasi ya 13. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kutoka nafasi ya 13 mpaka nafasi ya kwanza, maana yake kuna viungo ambao huenda walikuwa wanafanya vizuri zaidi. Hivyo anaweza pia asifanye vizuri kwa game za mwanzo, lakini akipewa muda anaweza akafanya vizuri. Valentino Mashaka alikuwa Geita Gold. Pressure kwenye vilabu, wachezaji wetu wa ndani hasa sasa tatizo ambao huwa linawakuta ni unakuta ni pressure ya klabu. Kwamba anafika kwenye klabu anakuwa na pressure ya hali ya juu kwa sababu kuna wachezaji ambao wanafanya vizuri kuliko wao. Ndo maana Kibwana Shomari alishawahi kusema kwamba kazini kwangu kuna mojawapo ya pressure.
Kazi.
Kwa nini uwepo kazi wakati wewe mwenyewe kazi unaweza ukaifanya? Kazini kwako kuna kuwaje na kazi? Kwa hiyo wanakuaga na ile pressure kulingana na wachezaji wa nje, performance wanaokuwa wanaileta, wanaleta kiwango ambacho ni extraordinary, kwamba wao wanaweza pia wasisifanye. Unajua viwango havilingani kwa wachezaji, madaraja hazilingani, classes hazilingani. Kwa hiyo wanakuwa wanakubali kwamba kweli fulani anaweza kuliko mimi. Kwa zile ni mojawapo ya pressure kwa wachezaji wetu.
Kuna baadhi ya mashabiki wamekuwa wakisema kwamba kwa sajili za Yanga zilizofanyika, una wachezaji wenye viwango vikubwa ndani ya timu, una wachezaji wenye klasi ya hali ya juu kwa pamoja, pengine hii inaweza ikapelekea work rate au utendaji kazi kiwanjani kupungua na wengine kupata mashaka, labda Yanga itakuwa labda inapata nyakati ngumu kwenye kupata matokeo, kwa sababu kila mchezaji ataamini tuna Chama, tuna Aziz Ki, tuna Pacome, tuna Mudathir Yahya basi tuna Prince Dube, tuna Jean Otto Sibaleke, basi muda wowote tunaweza tukapata matokeo. Kwako wewe, unaichukuliaje kama mchambuzi kwa jicho lako la kiuchambuzi?
Yanga wana wachezaji wakubwa, wana majina makubwa kwenye klabu yao kwa sasa. Tuachilie mbali kwamba ndio wanaweza kuwepo mastaa kwenye timu, timu zifanye vizuri, lakini advantage mbili kubwa Yanga wanazipata kwenye klabu. Cha kwanza ni burudani, afu cha pili ni kikosi kipana, kwamba regardless kwamba wachezaji wanaweza kuwepo wote na wanaweza work rate ikawa ndogo, lakini kwa wapenzi, mashabiki na wanachama na viongozi na wote wanaotazama michezo ya Young Africans, cha kwanza watapata burudani. Kiko cha kwanza. Cha pili watakuwa na kikosi kipana, kwamba umeshaona tayari wachezaji work rate yao ni ndogo kwa sababu labda mastaa ni wengi, wana majina makubwa, wanategeana. Lakini kocha anaweza akaamua kwamba sasa kwa kuwa kikosi changu ni kipana, sio lazima nianze nao wote ili work rate iwe ndogo. Kuna kina Azizi Andambwile, kuna kina Duke Abuya, ni wachezaji ambao wapo, majina yao sio makubwa sana. Kwa ukiwaweka wale ukawachanganya na wachezaji wenye uzoefu hata wawili, akawepo Azizi akawepo na Pacome, au akawepo Azizi akawepo na Chama, Max na Pacome unaweka nje, maana work rate maana itapanda. Kama issue ni kuwepo na majina makubwa kwenye game. Kikosi ni kipana, anaweza kabadilisha wachezaji wakacheza wachezaji ambao ni wa kawaida, Kibwana Shomari, Kibabage, akawepo kina Jobu Baka, akawepo Andambwile, akawepo Shwaboi, akawepo Kennedy Musonda, akawepo nani Francis Mzize. Timu inacheza kama ndio hivyo. Kwa hiyo atakuwa anaangalia performance yao ikoje. Je, nikiwaweka wote wanachezaji wanajaa kwenye mfumo ambao nimewaelekeza, wafuate maelekezo, anapanga wachezaji ambao wanamsikiliza na timu itafanya vizuri.
Kwa upande wa klabu ya Simba tumeshuhudia wamekuja na benchi jipya la ufundi kwa maana ya kocha mkuu na wasaidizi wake na timu nzima, lakini pia kuna maingizo mapya sana ya wachezaji ambayo yamefanyika kwa idadi kubwa. Pengine ni faida ipi ambayo Simba anakwenda kuipata kwamba benchi la ufundi kwa asilimia kubwa ni wapya ndani ya timu, lakini pia sajili ambazo zimefanyika nyingi ni wachezaji wapya kabisa, kwa mara kwanza ndio wanavaa jezi ya Simba kuiwakilisha Simba na kuipambania Simba kiwanjani. Pengine ni faida gani kubwa ambayo anaipata Simba au hasara ipi ambayo Simba anaweza kuipata kuelekea msimu ujao wa NBC Premier League, lakini pia na michuano mingine ya kimataifa kama kombe la shirikisho pamoja na African Football League?
Kwanza wachezaji waliosajiliwa wachezaji 11 na kocha mkuu Davids amekuja na benchi lake jipya la ufundi. Naomba nianze na hasara ambayo inaweza ikatokea. Sio hasara ya moja kwa moja. Kwenye mpira ipo. Sometimes mambo yanagoma kwenye club. Lakini swala la hasara ambayo wanaweza wakaipata ni kwamba unaweza kukuta wachezaji ambao wamesajiliwa na viongozi, kwa sababu sio mapendekezo ya kocha mkuu Fadlu Davids, ni kwa mapendekezo ya viongozi, kwamba jicho la viongozi wameona kamati ya usajili Simba ipo, wameona kwamba hawa wachezaji wanaweza wakafiti kulingana na wachezaji ambao wameondoka na ambao hawezi kutoa kile ambacho msimu uliopita hakufanya. Kwa hiyo wanaweza wakawa na kutokuwepo na combination kwenye club. Mfano umeanza na Steve Mukwala, namba 10 akacheza Jean Charles, kushoto amecheza Joshua Mutale, huku kulia labda amecheza Kibu Dennis. Unaona wale wachezaji, mchezaji mzoefu pale ni Kibu Dennis, wengine wanakuta ni wapya kwenye ligi. Kwa unaweza ukakuta combination kwenye club isiwepo kwa mechi za mwanzoni, lakini kadri muda ambavyo unaenda, kadri wanavyozidi kucheza, unaweza ukatengeneza combination. Pre-season peke yake haiwezi kutengeneza combination kwa kiwango cha hali ya juu, kwa sababu bado kocha atakuwa ana kazi ya kuangalia. Kwa sababu tukumbuke kocha David hamjui Mzamiru Yassin, hamjui Che Malone Fondoh, anawaona tu vile wanavyocheza au aliwahi kuwafuatilia nyuma, lakini hajui the way wanavyocheza, hajui the way mwalimu kocha Benchika alikuwa anawatumia. Kwa yeye sasa ana kazi ya kuanza upya kutengeneza kikosi. Kwa hiyo unaweza ukakuta moja ya disadvantage ambayo unaweza kupata ni kwamba timu inaweza isiwe na muunganiko ambao unahitajika na club.
Ukimsikiza mahojiano ya kwanza kabisa kocha Fadlu Davids alisema kwamba anafurahi kwamba kundi la wachezaji ambalo limeingia ndani ya Simba ni kundi la wachezaji wenye vipaji, wachezaji wenye kushika maelekezo kwa uharaka zaidi. Na wewe umesema kwamba pengine hao wachezaji wamesajiliwa pasipo kuzingatia labda mahitaji ya mwalimu, kwa sababu wachezaji wamekuja wakati mwalimu bado hajatambulisha, hawajaanza jukumu lake ndani ya klabu ya Simba.
Mapendekezo yake.
Lakini yeye amekwishathibitisha kwamba ana kundi kubwa la wachezaji wenye ubora, lakini pia wachezaji wenye kushika na kufuata maelekezo ambayo anawapatia. Kumekuwa na kasumba ya vilabu vingi vya Tanzania kuleta makocha wachezaji ambao hawaendani na falsafa ya klabu husika. Kwa mfano mpira unaocheza Simba unafahamika kwamba ni mpira ambao wanaposesi zaidi. Pengine wanahitaji kuleta wachezaji ambao wataendana na falsafa ya klabu au mwalimu ambaye anausudu falsafa ya klabu iliyopo na misingi yake. Pengine kwa klabu ya Simba, Fadlu Davids umekuwa ukimfuatilia wewe kama mchambuzi, ni kocha ambaye anakuja kutimiza matakwa ya wanamsimbazi kwamba hatuchezi tena pira papatu papatu, japo bali tuna stick kwenye philosophy au falsafa ya klabu yetu kwa ingizo jipya la kocha Fadlu Davids ndani ya klabu ya Simba.
Kwanza kabisa umeongelea swala la kuwepo, amesema ana majina makubwa kwenye timu. Nitakupa mfano wa Essomba Onana. Onana ana jina kubwa na amekuja ndani ya Simba na akutana na wenzie wenye majina makubwa. Lakini kwa nini Onana ameshindwa kuendana na kasi ya Simba? Kwamba shida sio jina, shida ni je, falsafa ya klabu anaendana nayo? Haendani nayo, ndio maana kuna kipindi klabu ilitaka kumwacha. Sasa maana yake ni kwamba hata kama ana majina makubwa makubwa kwenye klabu, swala linapokuja ni kwamba je, wachezaji ambao wamesajili anaweza akawatengeneza na akawaform kwa structure nzuri ambayo inaweza ikaendana na philosophy ya Simba, kwamba yeye sawa majina makubwa anayo, je, anaweza kuyatumia? Kwa ni wakati sahihi sasa wa kocha Davids kuweza kuwatengeneza wachezaji kwenye namna ambao viwango vyao vinaweza vikapanda na timu ikafanya vizuri. Kwa shida sio kuwa na majina makubwa, majina makubwa ambayo yanaweza yakampa kitu ambacho yeye anategemea apate kutoka kwa hao wachezaji wakubwa. Onana ni mchezaji mkubwa, ametoka Rwanda na magoli karibia 16 plus, lakini amekuja Tanzania hajaonyesha kile ambacho Rwanda aliweza kukionyesha. Maana yake nini? Ni kwamba huenda hajapata mwalimu wa kumtrain akaendana na kasi ya ligi iliyopo. Ndio ambacho nilizungumza mwanzo kwamba wachezaji wapo, je, wana uzoefu na wanaweza wakaendana na kasi ya ligi? Je, wanaweza wakapata experience mapema kwenye ligi kabla hawajaanza kupoteza michezo? Kwa yeye majina makubwa anayo ndio, lakini awatengeneze wachezaji saikolojia yao iseto na waweze kuendana na kasi ya ligi yetu.
Bana Simon Mipawa, mimi niweze kukushukuru kwa sababu tumeweza kuyajadili kwa kina zaidi masuala ya kimichezo hapa nchini Tanzania, haswa sajili ambazo zimeendelea kufanyika kwenye vilabu mbalimbali hapa nchini Tanzania. Nikutakia wakati mwema.
Asante sana.
Na hivyo ndivyo ambavyo tunahitimisha. Endelea kufuatilia CAF TV kwa kufollow ukurasa za mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye ukurasa wetu wa YouTube, basi hakikisha una subscribe ili kila taarifa mpya inayopandishwa pale basi uwe wa kwanza kwenda kuitazama na kuhabarika kama mwanamichezo. Ulikuwa nami Aloisi Sagara, ili Kapitano ndio jina langu. Tukutane wakati mwingine.